Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Yustina Arkadius Rahhi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 65 ipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali kama ulivyolielekeza. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Spika, hii ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako tukufu baada ya Mheshimiwa Rais kunipa heshima hii ya kuniteua kuwa naibu waziri, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye imempendeza niweze kutumika kwenye nafasi hii. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunipa heshima hii ya kuitumikia nchi yetu. Naahidi kutekeleza majukumu yangu kwa uwezo wangu wote na kwa vipawa vyote alivyonipa Mwenyezi Mungu. Naahidi sitamwangusha. Naomba ushirikiano wako Mheshimiwa Spika, na wabunge wenzangu na waahidi ushirikiano, naomba tushirikiane. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikilipa kifuta jasho na kifuta machozi kama mkono wa pole au faraja kwa wananchi wanaopata madhara kutokana na wanyamapori wakali na waharibifu. Malipo haya yamekuwa yakifanyika kwa mujibu wa kanuni za kifuta jasho na machozi za mwaka 2011 na kwa kadiri ya upatikanaji wa fedha hizo. Mheshimiwa Spika, kanuni hizo zilianza kutekelezwa mwaka 2012 ambapo katika kipindi cha kuanzia 2012-13 hadi 2022-23 jumla ya shilingi bilioni 11.5 zimelipwa kwa wananchi walioathiriwa na wanyamapori wakali na waharibifu. Hata hivyo, suala hili limekuwa na changamoto kubwa kwa nchi nyingi za Afrika ambapo limesababisha baadhi ya nchi kuondokana na utaratibu wa kulipa kifuta jasho na kifuta machozi. Lakini kwa Tanzania, nchi yetu imeendelea kuona umuhimu wa kuwafuta jasho na machozi wananchi kwa madhara wanayoyapata kutokana na wanyamapori hao.
Mheshimiwa Yustina Rahhi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naishukuru na serikali kwa majibu mazuri. Nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikitoa kifuta jasho kwa wahanga walioathirika na wanyamapori ikiwepo 100,000 tu kwa eka nzima ya mazao iliyoharibiwa au shilingi 200,000 kwa mtu aliyejeruhiwa, 500,000 kwa waliopata jeraha la kudumu na labda 1,000,000 kwa familia ya aliyeuawa na wanyama, na mara pengine kuchelewesha kutoa malipo hayo kwa wahanga. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa sababu matukio hayo yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku, pengine ikawa mzigo mkubwa kwa serikali na kushindwa kuwalipa kama ilivyo nchi ya jirani, ni kwa nini sasa serikali sioni umuhimu wa kuanzisha mfuko huu wa fidia kwa wahanga? Swali langu la pili, kwa kuwa serikali yetu ya Tanzania bado inatoa kifuta jasho kwa wahanga, haioni sasa ni muda mwafaka kurejea na kubadilisha baadhi katika sheria hiyo ya wanyamapori ya mwaka 2011, hasa kuongeza nyongeza hii ya fidia angalau iendane na hali ya maisha ya sasa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli imekuwepo changamoto ya viwango vya fidia au viwango vya kifuta jasho kuwa vidogo. Lakini vile vile ni kweli kwamba wakati mwingine imechukua muda mrefu kwa wananchi hawa kufidiwa. Serikali imeliona hili na imelifanyia kazi. Tupo kwenye hatua za mwisho za kuona kwamba kanuni zinafanyiwa marekebisho ili wananchi waweze kulipwa stahili zao kwa wakati.
Kuhusiana na hili la kusema tuanzishe mfuko maalum, Mheshimiwa Spika, serikali imefanyia kazi jambo hili, imefanya tafiti kwa nchi za jirani ambazo zimekuwa na mfumo huu na imejiridhisha kwamba wenzetu wamepata matatizo kuendana na mfumo huu unaopendekezwa. Kwa hiyo serikali inajielekeza kwenye kuweka mikakati ya dharura ambayo itatuhakikishia kwamba tunaondokana na tatizo hili. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.